Bana Sheikh, hali yako sio salama sana nafikiri.
Si salama ndugu yangu. Yaani salama kwa sababu bado tunapumua, tunashukuru mchezo umeisha salama, hakuna tuliopata majeraha, hakuna lomia, hakuna shabiki ambaye alizimia labda hivyo. Kwa hiyo tunashukuru tu Mungu kwa matokeo, japo sio salama.
Umeitazama Young Africans leo Movic, unafikiri shida ilikuwa nini kiwanjani?
Yes, shida kufungwa goli kwanza la mapema. Profesa Nabi alianza na viungo watatu, Sure Boy, Bangala, Aucho. Tukimtoa Aucho tunajua ni box to box midfield, mtu ambaye anaenda kunusa hatari, ana block zile line na kuzuia. Anaanza kupress kuanzia juu. Lakini Bangala na Sure Boy ni aina ya viungo ambao wanacheza kwa kutuliza timu. Yaani tunasema ni watu ambao wanapasia sana, ni zile pass. Profesa Nabi alitaka kuumiliki mchezo kama alivyofanya katika mechi nyingine kubwa ya kina US Monastir, TP Mazembe, ni hivyo. Kwa hiyo Inonga kutufunga ile goli la kwanza likatutoa katika plan A. Plani iliyokuwepo ni kwamba okay fine, tushafungwa goli la kwanza, tu maintain mchezo wetu. Tumeenda tukafungwa tena goli la pili. Ina maana plani yote sasa imeanza kuharibika, naenda katika plan B. Plan B ni nini? Lazima tuingize tuue kwanza, tutoe Sure Boy ile kwa katika kiwango kizuri, lakini na tumtoe na Bangala kwa sababu timu inahitaji kupata viungo wawili ambao ni wavunja kuni. Mudathiri haya game yake ya kwanza kwenye dabi, lakini kaonyesha kiwango kizuri sana. Mbele yao akaingia Stefan Kiazizi. Angalia namna ambavyo aliweza kuamsha timu na kucheza kwenda mbele, kutengeneza nafasi na kupiga zile pasi. Uzuri tu wa Simba waliweza kublock vizuri. Lakini jambo jingine ni kwamba sisi ubora wetu Yanga huko katika winga. Yaani tukubali, believe me or not, lakini Yanga ubora mkubwa sana ni katika winga. Angalia mechi ambazo tumetoka kumfunga, wakati tumetoka kumfunga huyu mtani wetu Simba, mechi zote za nyuma wanaoamua matokeo mara nyingi ni winga. Eiza kumbuka kama unakumbuka vile kina Tuisila Kisinda, Onyango anadaka miguu, kina Morrison kipindi kile, wachezaji ambao wanacheza winga na wachezaji ambao tunaweza kucheza vizuri. Simba ni wazuri katikati na kupiga kumiliki ule mchezo. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji winga wawili. Ina maana leo tungeanza na Tuisila Kisinda na Moloko. Ina maana pale mbele tukacheza mchezo, tubadilishe ule muundo wa mfumo, twende na 4-4-2, Mayele pamoja na Musonda. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu leo ukiangalia mipira mingi kwa Fiston Kalala Mayele ilikuwa inaanguka, lakini anakuwa anakabwa na watu wawili, na maana 2v1. Alikuwa yuko na Onyango, Onyango alikuwa anamkaba physical, unajua Onyango ni mtu wa physical yule. Kwa hiyo lakini Inonga alikuwa na, yes, Inonga alikuwa anasubiria second ball zianguke aweze ku clear. Ni jambo ambalo kwa Simba limewalipa zaidi. Mipira mingi ambayo ilikuwa ikianguka pale Inonga anaweza kuitoa kwa sababu Mayele hakuwa anahitaji, hakuwa anapata msaidizi. Kwa hiyo light kama tungeenda na 4-4-2, Musonda pale aweze kumtoa kati ya Onyango na Inonga, mmoja mkabe huyu mwingine mkabe huyu, patikane space. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mzuri zaidi kwangu mimi. Lawama siwezi kutoa lawama kwa kocha, siwezi kutoa lawama kwa wachezaji. Tumecheza vizuri kwa sababu kuingia katika mfumo wa Simba yangekuwa mengine. Tumeona Horoya kupigwa magoli ya haraka wakapotea, wakapigwa goli 7, lakini sisi tukaenda ku maintain. Hapo ndo napo wasifia Yanga kwa ubora wa aina ya wachezaji ambao tuko nao.
Upande wa Simba, watani zako, kipindi cha kwanza wameweza kupata goli pia wakiwa wamecheza vizuri sana. Umemzungumzia hapa Inonga akiingia mapema. Umeiona Simba ambayo leo imebadilika kwa kiasi gani?
Yes, nitoe nimshukuru mwalimu Robertinho kwa sababu mimi ni mtu wa mpira by the way. Nilikuwa naiangalia Simba katika engo mbili, wakiwa na mpira na wasipokuwa na mpira. Simba wasipokuwa na mpira wanakuwa wako wengi sana nyuma. Nini ambacho mwalimu Robertinho aliwaambia? Kwamba mnaenda kukutana na Yanga, Yanga nguvu yao kubwa iko katikati. Tukisema tusiwe chap tutakufa. Kwa hiyo wakaamua kwamba tuwe wengi, tunapopoteza mpira tuwe wengi, tuufinye uwanja pale katikati. Lakini wanapokuwa na mpira tupige pasi za haraka haraka, kupesi vile haraka haraka, chap twende mbele. Angalia zile nafasi ambazo Baleke ameweza kutukosa, kufumba na kufumbua, tayari watu wameshasogea mbele. Kwa hiyo leo Simba walikuwa wako bora kwa namna ambavyo ya uchezeshaji, walikuwa na haraka, maamuzi yao yalikuwa ya haraka. Sasa sisi kitu ambacho pale katikati kitushinda ni namna Sure Boy na Bangala. Sio kama ni wachezaji wabaya, wachezaji wazuri, lakini mara nyingi maamuzi yao yalikuwa yako slow sana. Tulikuwa tunahitaji mtu kama Mudathir ambaye anaweza kupiga mipira mirefu, yani tusikae na mali, mipira mirefu pembeni tuweze kuingia. Kwa hiyo kwangu mimi Simba waliweza kucheza vizuri zaidi namna ambavyo walikuwa anakimbia. Mwalimu Robertinho tangia ile game na Raja Casablanca alivyoenda kule wapi Morocco, angalia wamepoteza kwa goli 3, lakini Simba walikuwa wako wengi, yani chap chap, yani pata mpira tondoke, pata mpira tondoke. Kwa hiyo ni hivyo, ubora wao ulikuwa katika maamuzi ya haraka, kupeswa, wanafinya uwanja, kufumba na kufumbua, Mzamiru, Sinyoni, lakini hao ni aina ya viungo ambao kwangu mimi sikutegemea kama ataweza kutuletea surprise. Nyoni umri ushaenda, mtu kama Chama ni mtu wa slow. Kama tungeamua kucheza ule mpira wetu ule wa winga tukimbie, mimi naamini matokeo yangekuwa upande wetu.
Ni dhahiri shari mmejaa kwenye mfumo, wamebinya kunako.
Tutoe tu credit kwa sababu wamepata matokeo, tuweze kusema hivyo. Na ndio maana wakati nakuja kwenye interview nikakutana na Mediali anafuturu na akanunulia na machungwa kwa kanunulia matatu mawili nimewapa marafiki zangu, moja nimekula.
Ingia tu mangapi?
Nikamwambia msemaji, na ananisikia hapa, nikamwambia msemaji, nakuomba katika mechi nyingine usiwahi kukimbia. Nakumbuka mechi ya nafikiri na Raja Casablanca aliwahi kukimbia hapa, nikamtafuta, lakini leo kafuturu zaidi ya masaa mawili, mpira umeisha, lakini kakaa pale anaendelea kufuturu, na nimepita akaniita, Movic njoo, njoo chukua machungwa. Lakini mpira soma, hatuwezi kununiana, unajua yes, mpira kuna maisha baada ya mpira, kwa hiyo lazima tuendelee. Lakini jambo jingine niombe mashabiki wa Yanga, sisi ni vioo ambavyo tunaweza kuzungumza watu wakasikia. Unajua Tanzania ina mashabiki wa Yanga wako wengi sana, hawawezi kuja kuzungumza kwa Mpenja TV, lakini wanategemea uwaambie kitu ambacho wanachoweza kuwapa moyo. Timu yetu sisi ni nzuri. Tumefungwa leo, mwanaume siku zote angukage anateleza. Bado tuna mechi ngumu zinazokuja Raja ya Rivers, lakini bado tuna pointi 5, tumempita mtani. Wao watashangilia hapa, lakini msimu ukiisha sisi tunaenda kuchukua kombe jingine na bado tunaenda kuchukua FA. Jambo ambalo nawaomba mashabiki wa Yanga popote mlipo, haina haja kukaa kinyonge, tuendelee kuisupport timu yetu. Tuna michezo muhimu. Hii Yanga ambayo imefika robo finali, Yanga ambayo tumeweza kuwatoa Waarabu, Yanga ambayo tumeenda kuwatoa TP Mazembe, ni wakati wa kuisupport na wakati wa kukaa pamoja na viongozi wetu wakiongozwa na Engineer Said. Tuendelee kuwapa moyo. Kupoteza kwa game, timu zote duniani zinapoteza. Tumeona kina PSG wakipoteza, hata Arsenal wanaweza kupoteza, sijui Chelsea anapoteza, kila mtu anaweza kupoteza. Namna ambavyo unaweza kuamka na kwenda katika game nyingine, ndivyo ambavyo sasa hivi timu yetu inatuhitaji.
Sawa, Movic, asante sana.
Anashukuru.
Huyo ni Movic, shabiki wa Young Africans, kwa namna ambavyo yeye amezungumza, umemsikia, bado matumaini yapo. Anadai anayecheka mwishoni ndio hucheka vizuri. Nguvu kubwa tunapewa na Silent Ocean KF Security.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.